On this beat, ladies and gentlemen.
Wewe ni yatima, una baba wala mama, ndugu zako wamekutenga, hey, marafiki wamekutenga.
Ulitolewa kijijini kwa ahadi nzuri sana, kwamba ukifika mjini utapata kazi nzuri ama utasomeshwa, lakini umeshia mateso, umebakwa na kufukuzwa. Usilie dada, samehe.
Samehe kwa sababu umesamehewa.
Samehewa.
Samehe. Samehe kwa sababu umesamehewa.
Samehewa.
Samehe. Kwa upendo tu ndiyo silaha.
Samehewa.
Kwa upendo tu. Kwa upendo tu ndiyo silaha.
Samehewa.
Kwa upendo tu.
Yupo Mungu wa rehema, hey. Mungu anayejibu pia, anayeona shida zako, na baraka amekuandikia.
Yawezekana umetengwa, uoni tumaini tena, mlango wako uko wazi, mali ulizochuma wamechukua na watoto wanahangaika. Usilie, futa machozi, songa mbele. Samehe.
Samehe, sababu umesamehewa.
Samehe, Samehewa.
Samehe.
Samehe. Oh, Baba yangu.
Samehe, sababu umesamehewa.
Samehe, Umesamehewa. Oh, kwa upendo tu,
Kwa upendo tu ndiyo silaha.
yeah. Ndiyo silaha.
Kwa upendo
Yeah. Kwa upendo, kwa upendo tu,
Kwa upendo tu ndiyo silaha.
upendo ndiyo silaha. Kwa upendo, yeah.
Moja Moja Records.
Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
Mungu wa amani amejaa rehema nyingi, atupa neema sisi bure.
Baba wa amani, hatuachi jamani, tunakaa naye moyoni.
Yeye namba moja,
On this beat, ladies and gentlemen.
Wewe ni yatima, una baba wala mama, ndugu zako wamekutenga, marafiki wamekutenga.
Ulitolewa kijijini kwa ahadi nzuri sana, kwamba ukifika mjini utapata kazi nzuri ama utasomeshwa, lakini umeshia mateso, umebakwa na kufukuzwa. Usilie dada, samehe,
Samehe kwa sababu umesamehewa.
samehewa,
Samehe, samehe kwa sababu umesamehewa.
samehewa,
Samehe kwa upendo tu ndiyo silaha.
samehewa,
Kwa upendo tu, kwa upendo tu ndiyo silaha. Kwa upendo tu.
samehewa.
Yupo Mungu wa rehema, hey. Mungu anayejibu pia, anayeona shida zako, na baraka amekuandikia.
Yawezekana umetengwa, uoni tumaini tena, mlango wako uko wazi, mali ulizochuma wamechukua na watoto wanahangaika. Usilie, futa machozi, songa mbele. Samehe.
Samehe kwa sababu umesamehewa.
Samehe, samehewa, samehe, oh, Baba yangu,
Samehe, samehe kwa sababu umesamehewa.
samehe, umesamehewa, oh, kwa upendo tu,
Samehe kwa upendo tu ndiyo silaha.
yeah, ndiyo silaha, yeah, kwa upendo, kwa upendo tu,
Kwa upendo tu, kwa upendo tu ndiyo silaha.
upendo ndiyo silaha, upendo, yeah.
Kwa upendo tu.
Moja Moja Records.
Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
Mungu wa amani amejaa rehema nyingi, atupa neema sisi bure.
Baba wa amani, hatuachi jamani, tunakaa naye moyoni.
Yeye namba moja.
Nguvu wala hatumii nguvu, kazi zake zinadumu milele. Yeah.
Mungu wa upendo umetufanyia pendo, katufanya kuwa pendo.
Kwa hilo pendo tumeishi pamoja, tunaishi pamoja, wana wa Ibrahimu.
Ni bebe Kristo Yesu, yeah, bebe kwa neema yako, yeah, Kristo Yesu, yeah, bebe kwa baraka zako Baba, yeah, ni bebe Kristo, yeah, bebe Masia, ni bebe Baba, yeah, ni bebe, yeah. Ah.
Saa ya neema imekwisha kufika, nayo ni sasa. Na sasa tunaye mtumishi wa Mungu Pastor Caesar ambaye yuko tayari kwa ajili ya kutuhudumia siku hii ya leo, ambaye ana huduma kubwa ikiwa pale Ukonga Stakishari, kule karibu na kituo cha polisi. Yes, ukifika pale ukiuliza saa ya neema ama Grace Club utaweza kuonyeshwa vizuri. Lakini ni vitu ni of course naweza sema Grace Product ndio inamsababisha Caesar anakuja hapa kwa udhamini mzuri sana wa saa ya neema. Kwa hiyo akijaribika kitu pale ni Grace Club, lakini Grace Product ndio anawezesha vitu vyote. Kwa mimi I'm happy tu nikisema kwa haya. Aflo na la tuko wawili. La sana leo. Karibu sana Pastor Caesar.
Sasa one on one.
One on one leo. One on one najisikia raha sana. Habari ya Mwanza bwana.
Mwanza bwana, samaki zimenichosha.
Nimeona doctor anatupia picha pale nini da. Kasema I wish siku moja na mimi nifike pale nyumbani Mwanza. Sijafika unajua kule.
Umeona? Ya, lazima siku moja ufike.
Sijafika kule na siku moja nifike kule ni enjoy kidogo.
Eh.
Namuonaga tu yule nani anaitwa nani yule? Nani yule ambaye ndo anasimamia Mwanza kule anaitwa nani?
Nani Mayala?
Mayala. Da, mpe saluti sana Mayala.
Ah.
Ametisha sana Mayala.
Umeona eh? Ya, imekaa sawa, imenyoka.
Imekaa njema.
Imenyoka. Mwanza ilikuwa njema sana.
Ndio.
Nimeenda kule nikakutana na wanafunzi, nilikutumia picha.
Nimeona picha ule. Yaani unakumbuka ulivyonitumia tu picha nikasema Pastor hii Mwanza. Yaani hawa wadau wa Mwanza hawa.
Ya wadau wa Chomoza, wanafunzi wa Chomoza nikakutana nao pale, tuliongea, wanapenda, nabarikiwa nao, nimefurahi kukutana nao pia.
Safi sana.
Ya.
Tupe maneno ya neema.
Ya, namshukuru Mungu.
Kwanza kabla, dokta vipi? Yuko vizuri?
Yuko sawa.
Yuko safi?
Yuko safi kabisa. Mungu ni mwema.
Yuko Dama, yuko Mwanza?
Yuko da.
Safi.
Yaani wewe ukiona niko da, yuko da. Ukiona niko Mwanza, yuko Mwanza.
Kule sinajua nyumbani kule naweza kutaka amua kubaki tu kuenjoy.
Ya, yuko Dar es Salaam, yuko vizuri kabisa.
Safi.
Sema uchovu uchovu, unajua mambo ya maharusi harusi nini yale. Kwa hiyo hivyo.
Safi.
Hata leo kuamka tunalazimisha kidogo. Kwa sababu ya si ndio?
Utadaiwa. Yaani utadai. Tunawajua.
Lakini tuko hapa kwa neema. Mungu ni mwema Jimmy.
Safi. Ndio.
Wiki iliyoisha tumezungumza maneno. Lakini kabla sijazungumza niwashukuru hawa washirika wa darasa hili zuri kabisa la Saa ya Neema na Kweli. Mungu amewabariki kuwa katika hili darasa. Mimi binafsi nawapenda na Mungu aliye ndani yangu anawapenda sana. Pia amewabariki kuwepo tu kusikiliza tu haya maneno na kukufanya mshirika wa haya maneno. Na nimshukuru Mungu kwa ajili ya nchi yetu kuwa na amani kabisa na upendo, lakini pia hali ya hewa kwa Dar es Salaam nimshukuru Mungu kwa ajili ya hiyo hali ya hewa.
Ndio.
Leo kana ruhusu kidogo kuvunja kabati na kutoa kasuti na kugongea, japo sikugongea hapa, lakini hali ya hewa kana ruhusu.
Ndio.
Yote haya ni kumshukuru Mungu.
Ndio. Ndio.
Ya, zaidi sana nimshukuru mke wangu kwa kuniwezesha, kunifanya nimeamka saa hizi niko hapa.
Ndio. Ndio.
Mungu ni mwema.
Safi. Safi.
Jimmy, wiki iliyopita bado tulikuwa tunaongea tu mambo ya tulimalizia tunaongea mambo ya mahusiano.
Sawa.
Tulikuwa tunaongea habari ya majina, jina. Tukataja taja majina, majina, majina. Na majina tuliyokuwa tunayataja ni sio majina ambayo yanahusu kitu moja kwa moja, lakini yanahusu mahusiano.
Ndio.
Mahusiano yana jina, kila uhusiano lina jina, na kila uhusiano lenye jina hilo lina vitu vyake ambavyo vinatembea navyo. Na mwisho nilipomaliza nilisema kwamba hata unaposema kwa jina la Yesu, haina maana kwamba jina hilo ambalo linatajwa ni Yesu. Nikasema jina linalotajwa sio Yesu, ila jina la Yesu. Si kama umenielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Jina la Yesu sio jina Yesu. Yaani hivi ni vitu viwili tofauti. Naomba ndugu mtazamaji, nani mshirika wa darasa hili zuri kabisa la Saa Neema katika Chomoza ya Clouds TV na mitandaoni pia, nazungumza hivi kwamba jina la Yesu sio jina Yesu. Umeniona? Nikisema jina Jimmy ni wewe. Lakini naweza kusema jina la Jimmy. Jina la Jimmy, jina una wewe Jimmy una jina lingine? Jimmy. Inawezekana wewe James ndio.
James. Yes.
Una jina lingine yani. Lile jina la kule kule Mgombani.
Lile ninalo. Lile nikilitaja hapa hapa. Lile watanipiga kwenye mitandao. Maana nitakuwa naitwa hilo hilo. Afu nimekaa kushoto.
Kwa hiyo hilo jina hilo likitajwa afu likasikika, afu mtu akauliza, hilo jina la nani?
Hilo jina la nani?
Ile si jina la James.
James.
Yaani sio jina James, ni jina la James. Kwa hiyo nikasema nini, ni mtu mmoja akasema sasa wewe pastor anafundisha nini? Kwani kusema kwamba jina la Yesu sio jina Yesu maana yake nini? Ninachosema ni kwamba unaposema jina lolote lina maana, lina mamlaka yake. Nikasema unaposema baba, maana yake hilo jina ni baba, linaitwa baba, lakini maana yake ni kwamba ni kiongozi wa familia, mkuu wa familia, mwenye mamlaka kwenye familia, anawajibika kwenye ile familia. Chochote ambacho kinahusu ile familia ni cha kwake, kwa sababu yeye ana jina anaitwa baba. Kwa hiyo nikasema jina la Yesu sio Yesu. Ila lipo jina. Ukisoma Wafilipi leo tusome kidogo. Wengine wanasema pastor yule bwana wiki iliyopita hakusoma. Lakini leo ngoja tusome tu. Wafilipi alisema kitu fulani hapa.
Safi. Ni Wafilipi ngapi?
Wafilipi 2.
Ngapi? 2 ngapi? Wakati tunatafuta mahali niambie 2 ngapi hapo?
2 nafikiri kuanzia mstari wa 7, 6, 8, 9 hapo.
Hapo kwenye 7. Vile vile kama ilivyo wajibu wangu kufikiri haya juu yenu yote, sawa? Kwa sababu nyinyi mmo moyoni mwangu, kwa kuwa katika kufungwa kwangu na katika kazi ya kutetea Injili na kuthibitisha, nyinyi nyote mmeshirikiana nami neema hii.
Endelea.
Mstari wa 8, maana Mungu ni shahidi wangu jinsi ninavyowaonea shauku nyinyi nyote katika moyo wake Kristo Yesu. Namba 9, na hii ndiyo dua yangu kwamba pendo lenu lizidi kuwa jingi sana katika hekima na ufahamu wote.
Endelea.
10.
Ngapi?
10, twende 10.
10 anasema mpate kuyakubali yaliyo mema, ili mpate kuwa na mioyo safi bila kosa mpaka siku ya Kristo, hali mmejaa. Tunasoma Wafilipi.
Ni Wafilipi.
Hapo ulikuwa unasoma 1.
Ah, okay.
Unaona jibu?
Kumbe ni ngapi?
Unaona unapotea 2.
Ah, ni 2 ambayo hiyo, okay, sawa.
Anasema bali alijifanya kuwa hana utukufu.
Sawa.
Akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano mwanadamu. Tena alipoonekana ana umbu kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Naam, mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwadhimisha mno. Sikiliza. Tena Mungu alimwadhimisha mno. Yaani kumwadhimisha mno manake alimkweza, akamkirimia jina lipitalo kila jina. Maana Mungu alimwadhimisha mtu mno. Translation nyingine anasema alimkirimia, alimuinua, alimweka juu. Hapa anasema alimkirimia, alimwadhimisha mno, yani alimnyanyua juu. Alimnyanyua vipi? Anasema akamkirimia jina Lile lipitalo kila jina. Alimkirimia jina lile lipitalo kila jina. Kwa hiyo ukisoma hapo mbele anamalizia hivi. Ukisoma hapo mbele anamalizia hivi, anasema mstari wa 10 anasema ili kwa jina la Yesu. Sasa ukisikia hilo neno ili kwa jina la Yesu, watu moja kwa moja wanachukulia kwamba kwa jina hilo alilokirimia ni Yesu. Hapana. Hapana. Yesu ni jina. Narudia sasa kile nilichosema last time. Yesu ni jina sawa, tunalisoma kila siku. Lakini aliwezi kuwa jina ambalo ni kuu kuliko majina yote. Kwa sababu Yesu ni jina ambalo
wamelitoboa au
wamelitoa. Angekuwepo hapa yule jamaa yule. Nani yule?
Sasa Makia Hassan.
Yule wa Oni Sigara.
Oni Sigara.
Angekuwepo Oni Sigara hapa angeniambia ile neno toboa na toa. Imetoboa, tobolewa sijui. Mimi bwana Kiswahili bwana. Yaani limekuwa derived, limetokana na Yesu. Ukisema Yesu limetokana na jina Yoshua. Kwa sababu Yesu katika Uyahudi hakuwahi kuitwa Yesu. Kwa sababu kule sio Waswahili. Kwa hiyo walikuwa na jina lao Yeshua. Yeshua aliitwa hivyo Yeshua. Kwa hiyo wakafanya fanya hivyo walivyofanya mpaka sisi wazungu wakapata Jesus kutokana kwenye Yeshua, Waswahili tukapata Yesu. Lakini hilo halikuwa jina lile ambalo alikirimiwa, kwa sababu Yeshua ilikuwa kila nyumba katika Uyahudi lilikuwa na jina Yeshua. Lakini Yesu, jina hili ambalo linatoja lilikuwa jina kuu kuliko majina yote, lilikuwa jina ambalo halikuwa hajawahi kupata kupewa mtu katika historia ya ulimwengu tangu kuanza. Ni jina kuu kupita majina yote, ni jina ambalo lilikuwa limehifadhiwa miaka yote likisubiri aje huyu Yeshua wa Nazareti apewe hilo jina. Kwa hiyo hilo jina sio Yesu. Japokuwa unasimama kwa pepo unasema kwa jina la Yesu pepo toka, pepo linatoka. Kwa nini linatoka? Kwa sababu pepo linajua nimeamriwa kwa jina la Yesu yule wa Nazareti. Lakini jina hilo sio Yesu. Lakini ni jina la Yesu. Kama vile jina lako lilokataa kulitaja ni jina la James. Ungelitaja hapa ungelisema vizuri kwenye mitandao. Kwa hiyo jina hilo ni jina gani? Ambalo sasa mmoja, sasa kwani huyu pastor kwa nini anatufundisha habari ya hilo? Kwa nini inatusaidia nini? Usipojua hichi, usipojua habari ya hilo jina, huwezi ukajua position yako. Huwezi kujua position yako. Huwezi kujua unatembeaje. Kila wakati utakuwa mnyonge mnyonge. Kwa nini? Kwa sababu hujui habari ya hili jina ambalo huyu Yesu wa Nazareti alikirimiwa. Hilo jina ambalo alikirimiwa lilimsababisha yeye kuwa exalted, yani kunyanyuliwa juu kuliko kawaida. Yani akamkirimia, akamweka juu mno kwa kumpa jina lipitalo majina yote. Kwa hiyo jina ndio linawakilisha mambo. Nikasema mifano fulani, nikasema katika uongozi wa serikali kila cheo unachokiona kina jina. Unasema waziri. Waziri kwa Kiswahili kingine ni mtumishi, minister, waziri. Imebeba maana ya jina hilo kwamba huyu ni waziri. Unaposema katibu, katibu mkuu, limebeba maana ya hilo jina. Jaji mkuu limebeba maana ya hilo jina. Yaani jina hilo linavyosikika lina package yake kwamba huyu kazi yake ni hii ni hii. Hata ukisoma katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania atakuwa kiongozi mkuu wa nchi, atakuwa sio nini nini, atakuwa hizi vile vile vyote alivyo vitu vilivyotajwa kwenye ile katiba ni package iliyobebwa kwenye hilo jina. Kwa hiyo watu watakapoanza kurun, kukimbia kwenye uchaguzi, kuchaguliwa, kusimama kwenye ile position, wanataka kwenda kuitwa hilo jina rais. Mshanielewa? Kwa sasa na Yesu naye akapewa jina ambalo hilo jina
kutoka kwenye Yoshua.
Yeye anaitwa Yeshua wa Nazareti. Alipozaliwa, maana alipozaliwa Mariamu anaambiwa utazaa mtoto hivi na hivi hivi na hivi, utamuita. Sikiliza, yani malaika anamwambia utamuita Mariamu, wewe Mariamu utamuita Yesu. Utamuita Yesu.
Wewe ndio utamuita Yesu. Lakini Mungu akumpa jina ya Yesu, ila Mariamu wewe ndio utamuita Yesu. Atakuwa na wewe katika muda utakaokuwa nao ukiwa unamuita Yesu, lakini utafika wakati nitampa jina la kwangu mimi ambalo nimemleta aitwe hilo. Sijui kama umenielewa vizuri. Na naamini hata huyu mtazamaji amenielewa vizuri.
Nakuelewa.
Ni kitu cha msingi sana kukielewa hichi. Sasa hili jina ni lipi ambalo Yesu alipewa, ambalo ni jina kuu kupita majina yote? Jina hilo ni lipi? Tukisoma leo nitaisoma tu haraka haraka ili tunani sijui nianzie. Tuanze na Yohana 1, Yohana 1. Yohana 1 anasema, Yohana 1 anasema hivi. Nafikiri mstari wa 40 hapo.
Sawa.
Anasema hivi: Andrea nduguye Simon Petro alikuwa mmoja wa wale wawili waliomsikia Yohana na kumfuata Yesu. Huyo akamuona kwanza Simoni ndugu yake mwenyewe, akamwambia, tumemwona Masihi. Unasikia?
Sawa.
Hawasemi Yesu.
Masihi.
Tumemwona Masihi. Maana yake Kristo. Yaani kwa lugha nyingine tumemwona Kristo. Maana kwingine kitu kama hichi kilizungumzwa kwenye Mathayo nafikiri 16. Mathayo hapo nyuma. Mathayo nafikiri 16. Sikiliza. Mathayo 16 mstari wa 13 nitaanza kusoma. Basi Yesu akaenda pande za Kaisaria Filipo, akawauliza wanafunzi wake akasema, watu hunena mwana wa Adamu kuwa ni nani? Unasikia? Wanahoji habari ya jina. Wanasema kwani watu wananena huyu mwana wa nani ni nani? Wakasema wengine husema ni Yohana Mbatizaji.
Sawa.
Wanataja majina, sawa.
Sawa.
Wengine hunena ya kuwa huyu Yohana Mbatizaji, wengine Elia, wengine Yeremia, mmoja wapo wa manabii. Akawaambia, ninyi mwaninena mimi kuwa ni nani?
Nani? Nyinyi.
Ninyi mwanena kuwa mimi ni nani? Yaani hapo ukumbuke kwamba kati ya wanafunzi wake alikuwapo brother wake ambaye wamekuwa pamoja. Kwa hiyo wanajuana toka wewe Yesu, wewe Yeshua. Yeshua njoo, chakula tayari. So Yesu naye aliitwa eti kula eti.
Of course. Sasa kwa mwanadamu kama sisi.
Yoshua wewe. Unajua ile zamani ya mtaani. Yoshua!
Wali umeiva na maharage.
Njoo nyumba, shauri yako chakula kitaisha.
Takisha hiyo lazima.
Kwa hiyo anajua hilo jina. Lakini huku jamaa anahoji. Yaani anahoji vitu ambavyo hawa jamaa wanamjua. Anasema hivi watu wananena mimi nani? Mimi naitwa nani? Watu wanasemaje huko? Mimi nani? Huyu akasema wewe, anasema wewe Yohana Mbatizaji. Anasema wewe Elia, anasema wewe mmoja wa manabii, vitu kama hivyo. Lakini sikiliza. Sikiliza mstari wa 15. Akawaambia, ninyi mwanena mimi kuwa ni nani?
Sawa.
Simoni Petro akajibu akasema, wewe, sikiliza, wewe ndiye Kristo.
Kristo.
Wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Wewe ndiye Kristo.
Kristo.
Sasa Mungu anasema huyu amesema wewe ndiye Kristo. Lakini je, kwani hilo Kristo ni nini? Ndio ilikuwa jina au ndio ilikuwa kitu gani? Hiyo naweza nikaprove, tukaenda tukasoma tena kwenye Yohana. Turudi kwa Yohana. Kuna story moja Yesu alikuwa kisimani. Yesu alikuwa kisimani. Yesu alikuwa kisimani pale na yule mwanamke.
Sawa.
Nitaanza kusoma kuanzia mstari wa 24. Anasema, Mungu ni roho, nao wamwabuduo yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Sawa. Roho na kweli.
Yule mwanamke akamwambia, najua ya kuwa yuhaja Masihi.
Najua.
Najua ya kuwa yuhaja Masihi. Najua ya kuwa kule yule nani Andrea akasema, nimemuona Masihi.
Masihi.
Kwenye mabano ameweka Kristo.
Yesu.
Yaani Masihi maana yake ni Kristo. Sasa huyu anakuja kuthibitisha kitu fulani, anasema najua ya kuwa yuhaja Masihi aitwaye Kristo. Yuhaja Masihi aitwaye Kristo. Sio kama umenielewa jibu.
Nakuelewa.
Yuhaja Masihi aitwaye Kristo. Jina lake anaitwa Kristo.
Mwana wa Mungu. Kule Yohana akasema wewe ndiye Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Kwa hiyo anapozungumza habari ya jina, aongei habari ya Yesu, kwa sababu Yesu ni jina ambalo aliwakilishi chochote kwenye familia. Yesu ni jina la mtu anaweza, Yeshua ni jina la mtu ambaye anapewa mwenyewe peke yake, ambao wanaweza wakawa wengi, nyumba mbalimbali wanaitwa Yeshua, lakini hilo jina aliwakilishi chochote katika familia. Kwa mfano, unaposema mama ni jina linalowakilisha cheo kwenye familia. Unaposema baba ni jina linalowakilisha cheo katika familia. Unaposema Kristo ni jina linalowakilisha cheo katika familia. Kwa nini? Jina gani? Sema, ukisema Kristo maana yake umesema mwana. Sijui kama amenielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri.
Na sijui kama nani amenielewa vizuri. Akamkirimia jina lipitalo majina yote. Yaani akamkirimia cheo. Jina ambalo linamtambulisha ye ni nani kwenye familia. Anasema huyu ni nani? Anasema huyu ndiye Kristo. Yaani maana yake nini? Huyu ndiye mwana. Jina lipitalo majina yote ni mwana, Kristo. Kwenye familia Jimmy, nikija pale nyumbani kwako,
Sawa. Sawa.
yupo msichana wa kazi.
Ndio.
Na inaonekana na ndugu wengine wapo. Lakini yupo Janeni.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Wewe unaitwa baba, una majukumu yako kama baba, na mama naye ana majukumu yake kama mama. Lakini kuna yule ambaye anaitwa mwana. Lile ni jina linalomwakilisha yeye, ambalo linampa mamlaka kwenye nyumba aliyopo.
Yeah.
Kwa nini Mungu toka mwanzo ameumba ulimwengu hajawahi kumuita mtu mwana, hajawahi kuwa na mwana, hajawahi kumuita mtu mwana, wala hajawahi mtu kutokea akamuita baba? Lakini ghafla Yesu anakuja anasema huyu ni mwanangu mpendwa niliyopendezwa naye. Musa ni mtu ambaye alimpendeza sana Mungu, lakini hakuwahi hata siku moja kuitwa mwana. Mungu alikuwa na malaika wake wengi, anawapenda tena watii mno wakina Gabrieli, lakini hata siku moja hakuwahi kumuita hata mmoja mwana. Kwa nini? Mwana ni jina linalowakilisha cheo kwenye familia. Huyu ni mwanangu mpendwa niliyopendezwa naye, msikilizeni yeye. Alafu mara anakuja Yesu anasema naenda kwa baba yangu ambaye ni baba yenu. Ghafla story inabadilika kwamba kwa baba ambaye ni baba yangu mimi, kwa sababu mimi ni mwana, lakini pia sio tu mimi ni mwana, na ninyi pia ni wana kwa sababu ni baba yenu. Kwa hiyo na sisi nao tunabadilishiwa story, tunatoka kwenye ile level ambayo tulikuwa tunaitwa watumwa, tunaitwa wana. Manake nini? Mungu anatuchukua, anatuingiza kwenye familia yake. Analeta mahusiano mengine tofauti. Siku zote tumekuwa tuna mahusiano naye kwamba ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Sasa yale mahusiano ya Mungu na Mungu na Mungu mara nyingi yanatengeneza distance, yanatengeneza umbali. Kwa sababu ya ile title Mungu. Kila wakati Mungu anaogopwa, Mungu wa kutisha, Mungu mimi niko ambaye niko, jina hivyo. Anakuja anataka abadilishe mahusiano yetu kwa kutupa jina lingine, jina lipitalo majina yote. Kwenye nini? Kwenye familia. Jina lipitalo majina yote kwenye familia, yani mwana. Kwa nini? Mwana nilisema last time nikasema mwana ni mrithi. Mwana ni mmiliki. Kwenye nani nafikiri wa Galatia alizungumza kitu kama hicho. Wa Galatia alizungumza kitu kama hicho. Wa Galatia anasema hivi Galatia 4 mstari wa kwanza, mstari 1. Lakini nasema ya kuwa mrithi, sikiliza, nasema ya kuwa mrithi wakati wowote awapo mtoto hana tofauti na mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Mrithi wakati wowote akiwa mtoto hana tofauti ya mtumwa, ingawa ni bwana wa yote. Kwa hiyo mwana ni mrithi. Sasa Mungu anapokuja, anapombadilishia jina Yeshua, Kutoka kwa Yeshua anamuita Kristo, manake anampa title ya wana, ya utoto, jina Kristo. Sio Yesu. Ndio maana unasema kwa jina la Yesu. Yaani manake pepo wanajua. Unaposema kwa jina la Yesu, pepo wanajua huyu ana maana gani? Ana maana Kristo. Kwa jina la Yesu toka. Yule kuna mtu mmoja aliwahi kuzungumza hicho kitu zamani kabla ya Kristo kufa msalabani. Anaitwa Daudi. Anapokwenda kwa Goliati, anamwambia wewe Goliati Mfilisti, nafikiri Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza 17 somewhere. Anasema wewe Mfilisti usiotahiriwa, eh? Wewe unanijia mimi na machuma, eh? Mimi nakujia wewe kwa jina la Bwana. Kwa jina la Bwana. By then hakuna mtu alikuwa anamjua, anajua kitu kinaitwa Yeshua. Hamna mtu anajua Yesu. Mimi ninakujia kwa jina la Bwana. Yaani nini? Kristo. The Christ. Mimi ninakujia kwa jina la Bwana. Kwa nini? Sababu mimi ni mwana. Kwa hiyo jina la Bwana, jina la Yesu ambalo ni jina kuu kupita majina yote ni Kristo. Na ndio maana anasema sasa, ukija ukisoma sasa vitu vinaanza kuconnect, ukija ukisoma kwenye Waefeso 4 anasema hivi, mstari wa 13 anasema hivi, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani. Sikiliza, hata na sisi sote tutakapofikia umoja wa imani na kumfahamu sana mwana wa Mungu, hata kuwa mtu mkamilifu.
Tutapofikia
Sikiliza, hata kuwa mtu mkamilifu, hata kufikia kwenye cheo cha kimo cha utimilifu wa Kristo. Yani unafundishwa mpaka unakuwa mtu mkamilifu, unafikia imani ambayo inakupeleka na wewe kuitwa Kristo, yani na wewe kuitwa mwana. Mwana ni cheo cha juu kabisa kwenye familia ukitoa baba. Baba asipokuwepo nyumbani, mwana ni in charge. Baba asipokuwepo nyumbani, mwana ni in charge. Kwa hiyo Kristo ni jina lililoletwa duniani kuwakilisha mwanadamu ambaye amepewa uwakilishi wa Mungu. Kristo ni roho inayoshuka kutoka kwa Baba inaingia kwa mwanadamu. Huyo mwanadamu kazi yake amepewa kumwakilisha Baba ulimwenguni, kutawala ulimwenguni. Kile ambacho kilisemwa na Daudi katika Zaburi 8, anasema hivi.
Zaburi
Zaburi 8 anasema hivi. Anasema hivi. Zaburi 8:1 anasema, wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo kuu, jinsi lilivyo tukufu jina lako, sikiliza, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote.
Sawa.
Wewe umeuweka utukufu wako mbinguni, vinywani mwa watoto wachanga na wanyonyao. Umeiweka misingi ya nguvu kwa sababu yao wanaoshindana nao. Umewakomesha adui na mijilipizi kisasi. Nikiziangalia mbingu zako, kazi za vidole vyako, mwezi na nyota uliziratibisha. Mtu, sikiliza sasa mstari wa 4.
Sawa.
Sikiliza sasa, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Umemfanya mdogo punde kuliko Mungu. Umemvika taji ya utukufu na heshima. Umemvika taji ya utukufu na heshima.
Mvika taji.
Amemfanyaje? Amempa jina. Jina gani? Kristo.
Kristo.
Umemvika taji na heshima. Umemtawaza juu ya kazi za mikono yako. Umevitia vitu vyote chini ya miguu yake, kondoo na ng'ombe wote pia, naam na wanyama wa kondeni, ndege wa angani na samaki wa baharini, na kila kipitacho njia baharini. Wewe Mungu Bwana wetu, jinsi lilivyo tukufu jina lako duniani mote. Sasa huyu mwanadamu ni nani mpaka umkirimie? Umkirimie nini? Umempa cheo hicho cha kuitwa Kristo. Umempa jina lipitalo majina yote. Jina gani? Kristo. Wiki ijayo tutaendelea, tutaenda kwenye Ufunuo.
Sawa. Sawa.
Tunaenda kwenye Ufunuo anapozungumza kwamba kisha nikamwona anakuja amekwea farasi na ameandikwa jina lile, jina lake anaitwa Neno la Mungu. Unapozungumza habari ya Kristo unazungumza habari ya neno la Mungu. Unapozungumza habari ya neno la Mungu unaongea habari ya Kristo. Unapoongea habari ya Kristo unaongea habari ya neno. Kwa hiyo tumepewa jina lipitalo majina yote, jina hilo ni Kristo. Kwa hiyo ukishajua hili jina, ndugu mwanafunzi, mtazamaji wa kipindi na msikilizaji wetu, unapopewa hili jina la Kristo, manake umepewa cheo. Kama vile unaposikia mtu anapokimbia kwenye uchaguzi afu anachaguliwa anakuwa rais wa nchi, anabadilishwa jina, anaitwa rais fulani, lakini akimaliza ule nani, yale mamlaka yanaondoka, lakini kipindi yuko pale anayo mamlaka yote ya kufanya chochote kwa mujibu wa rais. Leo mimi nakuletea habari kwamba na wewe umekirimiwa jina kuu kupita majina yote. Jina hilo linaitwa Kristo, na hilo jina utalifahamu tu endapo utamfahamu sana mwana wa Mungu. Ndio maana jina anasema mfahamu sana mwana wa Mungu, umfahamu sana, kwa sababu kadri unapomfahamu mwana wa Mungu ndio jinsi unavyojiona wewe. Ndio ile anachokisema kwenye Wakorintho wa pili, anasema tukijitazama kama vile kwenye kioo, tukirudisha utukufu kama vile kwenye kioo. Yaani unapotazama hivi kwenye kioo unajiona wewe. Sasa anasema sisi tumtazame mwana wa Mungu, tujifunze kwanza mwana wa Mungu yuko vipi, ni nani mwana wa Mungu. Kila unavyozidi kumfahamu mwana wa Mungu, kila unapozidi kumfahamu Kristo, ndivyo unavyojifahamu wewe ni nani. Kwa sababu kama alivyo yeye ndivyo tulivyo sisi duniani hapa. Tukoje? Ni Kristo duniani. Tutaendelea hicho, tutakizungumzia hicho, tutakwenda tutasoma habari, tutazungumza habari za kina Yohana 12 pale anazungumza mbegu isipokufa sijui na vitu gani, vitu kama hivi.
Sawa.
Nikukaribishe katika darasa langu tunaendelea leo, tunaendelea pale Grace Club Ukonga Stakishari, tunaenda kuzungumza haya maneno ya uzima. Karibu sana, lakini zaidi sana nenda kwenye channel yetu ya YouTube Saa ya Neema, tusikilize pale, lakini usisahau kusubscribe na vile vile namba za simu zinapita za WhatsApp, tuma namba yako pale, unaweza kujiunga na tukaendelea kujifunza maneno ya uzima ili uzidi kumfahamu sana mwana wa Mungu, ufikie cheo na utimilifu wa kimo cha Kristo. Mungu amekubariki sana, nawapenda.
Jambo ambalo mimi huwa linazidi kunifurahisha kwenye Saa ya Neema ni kwa sababu ni mahali ambapo ukifika pale haijalishi wewe una dini gani, ni kabila gani, haijalishi umetoka wapi, lakini pale unakwenda unajifunza. Hili nalisema kwa sababu wamekutana maregend, ndio nikiita maregend, kama sio wanne basi ni watano, kwa maana ya kwamba Banana Zorro, Nurueli, Kara Jeremiah pamoja na nani huyu, Mungu nimemsahau mtu mmoja hapo. Wamefanya kolabo moja, wimbo fulani ambao wiki nzima nimekuwa nikiuimba, wiki nzima nimekuwa nikiuimba, mara nyingi nimekuwa nikiuimba, nikirudia hata nilipokuwa nikifanya kazi zangu wiki nzima. Nilikuwa nikipata nafasi na usikiliza. Kwa nini nasema hivi? Kuna neno wameyazungumza humu ndani ambao ukiyasikiliza haya maneno yanaweza kukupa nafasi ya kutafakari zaidi juu ya vijana hawa. Ni inspiration fulani ambayo inaweza kukufanya tu asubuhi hii ikakupa nguvu wakati unajiandaa kwenda kanisani, ama ndio kwanza unaamka kwenye kitanda chako. Nikwambie hii ni Chomoza ya Clouds TV. Kwa mara ya kwanza unauona hapa kupitia kwenye Chomoza. Nikwambie tumebarikiwa, naendelea kuwa nami. Nikirudi hapa nakuja maalum kuja kusoma message zako, lakini nitakuwa na wageni wawili watatu ambao tutazungumza nao hapa tena kwenye Chomoza ya Clouds TV. We love you, we'll be back.
Zest is on this beat, ladies and gentlemen.
Wewe ni yatima, Una baba wala mama, hey. Ndugu zako wamekutenga, hey. Marafiki wamekutenga.
Ulitolewa kijijini, kwa ahadi nzuri sana, kwamba ukifika mjini utapata kazi nzuri ama hutasomeshwa, lakini umeshia mateso, umebakwa na kufukuzwa. Usilie dada, samehe.
Sababu umesamehewa.
Samehewa,
Samehe, samehe kwa sababu umesamehewa.
samehewa,
Samehe kwa upendo tu ndiyo silaha.
samehewa,
Kwa upendo tu, kwa upendo tu ndiyo silaha. Kwa upendo tu.
samehewa.
Yupo Mungu wa rehema, hey. Mungu anayejibu pia, anayeona shida zako, na baraka amekuandikia.
Yawezekana umetengwa, uoni tumaini tena, mlango wako uko wazi, mali ulizochuma wamechukua na watoto wanahangaika. Usilie, futa machozi, songa mbele. Samehe.
Yeah, ni kushukuru wewe ambaye ulikuwa nami unanisikiliza kupitia Top TV na online radio ya Saa ya Neema. Mungu amekubariki sana. Karibu uungane nami tena wakati mwingine kama huu, siku kama ya leo. Ciao.